Mimi ndo mwanzilishi wa haya mashindano, ambao mashindano haya yanajulikana kama Baduu Community Cup. Ni mashindano ambayo yamejumuisha timu mbalimbali katika wilaya yetu, timu ambazo zinatoka ndani ya wilaya na timu ambazo zinatoka katika kanda mbili, kanda ya Konde na kanda Micheweni. Kuna timu ambazo zimetoka Wingwi, kuna timu ambazo zimetoka Tumbe, kuna timu ambazo zimetoka Kifundi na kuna timu ambazo zinatoka Makangale na Konde. Kwa hiyo hii ndo ndondo yetu ambayo tumeianzisha. Lengo kubwa ama lengo kuu la kuanzisha mashindano haya, kwanza ni kuimarisha michezo ndani ya wilaya yetu, pia vile vile ni kuwapa vijana fursa katika michezo, ni kuwatoa vijana katika maskani na kuwaleta katika sehemu kama hizi za michezo, kuwapa muda wa kukaa hapa na watu, wa kubadilisha mawazo, pia vile vile kuangalia nini burudani iliyopo hapa ambayo tumeianzisha. Pia vile vile tunawapa fursa vijana ambao wanacheza katika mashindano haya kupata ajira, kwa sababu michezo ni ajira. Kwa hiyo pia vile vile tunatoa fursa kwa jamii husika kufanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu wapo jamii husika wanaleta hapa biashara zao ndogo ndogo wanafanya. Kwa hiyo mashindano haya yameleta fursa nyingi sana katika jamii yetu.
Wewe bado ni kijana, labda kuna mtu yoyote ambaye kwamba alikushauri kuanzisha hii ligi au ni wewe mwenyewe tu ulikaa na kupanga kuanzisha hii ligi?
Kuhusiana na kushauriwa hamna, mimi mwenyewe tu ni wazo langu, na huu ni msimu wa tatu kwa mashindano haya. Kwa hiyo hili ni wazo langu tu, nilikaa kwa kila mwaka naweka mashindano haya. Kwa hiyo nilikaa nikaamua, nikaona bora nianzishe ya mashindano. Ndio haya mashindano yakabeba jina langu mimi la utani, yameitwa Baduu Community Cup.
Kwa mwaka huu ni timu ngapi ambazo kwamba zinashiriki?
Kwa mwaka huu ni timu 20 ambazo zimeshiriki, na timu hizo 20 tumekwenda katika mfumo wa magroup, group stage, na tumegawanya magrupu manne, group A, B, C na D. Vile vile katika magrupu kila grupu linachukua timu 5, na katika timu hizo 5 tunataka timu 2 kila grupu ziende katika hatua ya robo finali.
Kwa mshindi atapata nini na nini?
Mshindi wa mashindano haya, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1 cash. Mshindi wa pili atachukua shilingi 400,000. Mshindi wa tatu atapata shilingi 150,000. Na kuna washindi wa mfungaji bora, mchezaji bora, pia vile vile na goalkeeper bora.
Wito wako kwa timu ambazo kwamba kwa mwaka huu hazikupata nafasi ya kushiriki mashindano haya?
Wito wangu kwa timu ambazo hazikupata kushiriki mashindano haya, wasikate tamaa, mwakani tupo tena, tunarudi kivingine na tutarudi zaidi ya hivi tulivyorudi. Kwa hiyo naomba wajiandae kwa mazoezi ya kucheza, wacheze huko. Baadaye tutakapotoa tangazo, tutatoa tangazo. Mara hii unajua tulitoa tangazo lakini kuna timu zilichelewa. Yaani tumeshafikisha ile idadi ya timu ambazo tunazitaka, kwa hiyo kuna nyingine zilikuja tukasema hamna, mtashiriki mwakani, kwa sababu mwaka huu ilikuwa tumepanga tuchukue timu kiasi fulani. Kwa hiyo wito wangu ni kuambia tu timu ambazo hazikupata kushiriki mara hii zisikate tamaa, zitashiriki msimu unaofuata.